Mashine.
Jamani, tuko kwenye meza ya dada mjasiriamali, na unafahamu kwamba ujasiriamali ndio roho ya biashara duniani kote. Biashara zote kubwa unafahamu zinaanzia kwenye ujasiriamali. Sasa tumefika kwenye meza ya dada mjasiriamali, bado tupo kwenye banda la Bukoba DC. Msisahabu, yeye atajitambulisha na atatuambia ametuletea nini hapa kutoka Bukoba DC. Karibu sana.
Asante. Kwa majina naitwa Agata Justus, ni mkurugenzi wa Charlie General Ventures ambayo inahusika na usindikaji wa pilipili, ubuyu, karanga za mayai pamoja na vikokoto.
Okay.
Na ofisi zetu ziko Maruku, Kiansozi, halmashauri ya wilaya ya Bukoba.
Okay.
Nane Nane tunapatikana banda la halmashauri ya wilaya ya Bukoba.
Okay.
Ndio.
Tuzungumzie pilipili.
Ndio.
Wengine huwa tunachukulia pilipili kama zao la kawaida sana, tunaishi nazo tu nyumbani pale.
Ndio. Ndio.
Kwa nini ninyi mnachakata mpaka mnaweka kwenye chupa hivi na kufungasha vizuri na kutengeneza bidhaa ya mwisho nzuri kama hii?
Ndio. Kimsingi watu wamekuwa wakilima pilipili lakini hawalimi pilipili kwa tija, na wengine wamekuwa wakilima kwa tija vile vile, na pilipili zimekuwa zikiozea shambani. Wanashindwa kuelewa sasa baada ya kulima tunapeleka wapi pilipili? Kwa hiyo Charlie kama Charlie yeye aliwaza mbali na kuona ni kwa namna gani anaweza kumsaidia mkulima. Ndio. Kwa maana yake sisi tunachakata hii pilipili kutoka katika raw material na kuifanya iwe end product kama hii jinsi unavyoiona.
Okay.
Ndio.
Na mnalima wenyewe hizo pilipili au kuna sehemu mnapata hizo raw material?
Tunanunua pilipili kutoka kwa wakulima.
Mnanunua. Hapa Bukoba suppliers wenu ni wakina nani ambao wanalima pilipili?
Kuna baadhi ambao tunao halmashauri ya wilaya Bukoba ambao tuko nao karibu kule kule Maruku, lakini kimsingi pilipili kwa kiasi kikubwa tunatoa Mtukula na Bunazi.
Okay. Okay.
Kule ndo kuna wakulima wengi wanaolima pilipili kwa kiasi kikubwa.
Okay.
Ndio.
Na ninyi masoko yenu sasa mnapokuwa mmechakata kama hivi, masoko yenu ni wapi?
Ndio. Charlie kama Charlie anasambaza katika maduka ya rejareja, kwa maana sisi soko letu kubwa tunauza kwa jumla na wao wanauza kwa rejareja.
Okay.
Na kwa mkoa wa Kagera tumekuwa tukisambaza pilipili yetu katika wilaya jirani ikiwa ni pamoja na Misenyi, Muleba, Karagwe, lakini pia kwa mikoa ya jirani tumekuwa tukisambaza bidhaa zetu kwa mkoa wa Kigoma, lakini pia mkoa wa Mwanza.
Okay. Okay.
Ndio.
Na hivi vifungashio mnavitoa wapi?
Vifungashio tunaagiza kutoka Dar es Salaam. Ndio.
Na mmeshapata ithibati ya TBS?
Bado tuko kwenye mchakato. Na
Sasa tuzungumzie mchakato mzima wa pilipili kuichakata.
ndio.
Unajua kwa mtu mwingine anaweza akawa anasikia kuchakata pilipili anaona chini kama hivi.
Ndio.
Mchakato ukoje? Yaani mnafanyaje?
Yaani pilipili kama pilipili inavyokuwa mbichi kama mbichi umeitoa shambani, kitu cha kwanza lazima uitoe vile vikonyo vyake. Utoe vikonyo, uisafishe vizuri, uifute yale maji, unaona? Baada ya hapo utatakiwa kuichemsha. Utatakiwa kufanya nini? Kuichemsha. Ukishaichemsha, kuna njia mbili katika usagaji wa pilipili. Njia ya kwanza ambayo unaweza ukatumia ni kutumia blender. Kwa hiyo ukishaichemsha sinakuwa ni ya moto, unaiacha inapoa kwanza. Ikishapoa ndipo unaisaga kwenye blender. Unaona? Na baada ya kupoa ukasaga kwenye blender, sasa vile viungo unakuwa umeshaviandaa. Unaandaa viungo vyako kama ni tangawizi, vitunguu saumu na viungo vingine mchanganyiko ambavyo tunaweka humu, yani spices.
Okay.
Sawa? Yeah. Kwa maana yake hivyo vinafanya pilipili iwe tamu. Kwa sababu huwezi kutengeneza tu pilipili kama pilipili afu ikakosa kuwa na ule utamu. Yaani uwashwe kidogo lakini na kautamu ukapate vile vile. Yaani upate kale ka taste fulani hivi amazing. Umeona? Kwa hiyo sisi tunaweka hivyo viungo, yani spices, kwa maana kufanya pilipili iwe na utamu.
Kalata mvuto.
Ndiyo ya. Lakini sasa kwa njia nyingine ya usagaji wa pilipili, unavyomaliza tu kuichemsha pale pale bila kuacha ikapoa, unaweza ukatumia mashine kama hii hapa.
Hii mashine.
Ndiyo. Tuna mashine hapa ya kusaga pilipili. Manake pilipili inavyokuwa umetoa jikoni ikiwa vile vile ya moto. Unaona, ikiwa vile vile ya moto, unaweza kuisaga moja kwa moja, tofauti na blender lazima uache kwanza ipoe. Umeona? Kwa hiyo unasaga pilipili yako unaweka hapa, itapita huku, afu mwisho wa siku utakuja kutokea hapa.
Okay.
Kwa hapa utakuwa umeweka kifaa chako ambapo ukishaweka pilipili ile moja kwa moja inapita huku. Kwa Kwa mashine inarahisisha, inaokoa muda. Huna haja ya kuanza tena kusubiri upooze pilipili. Ule muda wa kupooza manake huku ni direct umesaga pilipili yako.
Na hizi mashine mnazitoa wapi?
Mtengenezaji wa mashine hizi kuna Sido, lakini pia tunaye mtaalamu wetu anaitwa Nyaka Food Products ya au Matungwa, anatengeneza hizi mashine.
Sawa. Okay. Kiwango cha kuzalisha labda mnazalisha kiwango gani mpaka sasa hivi?
Kwa maana ya hizo pisi zingapi? Kama 1000 kwa mwezi.
Okay.
Ndio.
Sawa. Naona kuna bidhaa nyingine hapa. Kuna ubuyu, kuna karanga, hizi zote mnatengeneza wenyewe.
Ndio. Zote tunatengeneza.
Okay. Ubuyu material hizi mnatoa wapi?
Tunanunua sokoni. Malighafi nanunua sokoni na natengeneza mpaka inapofika kuwa ni bidhaa ya mwisho kama unavyoiona. Ndio.
Soko lake sasa mnapokuwa mnatengeneza mnauza sehemu gani?
Tunauza hivyo hivyo kwa bei ya jumla na wenyewe wanauza kwa reja reja. Ndio.
Kwenye supermarket
Ndio, kwenye maduka tofauti tofauti na karanga na vikokoto.
na karanga kadhalika. Sasa kuna wakulima wa karanga ambao wanahangaika pengine na karanga zao. Hizi karanga mnapata wapi au mnanunua tu soko?
Tunanunua tu sokoni. Lakini kimsingi tukipata mtu ambaye anaweza ka supply kwetu tunampokea. Kwa sababu hii ni biashara, tunafanya biashara. Na hata wakulima wengine ambao wanalima zile pilipili za njano tungewahimiza kuweza kutafuta masoko, kukutana na watu kama sisi ambao tunakuwa tunachakata kutoka kwenye raw material mpaka kufika kwenye end product.
Sawa.
Ndio.
Wakati tunahitimisha mazungumzo yetu, tunajua hizi bidhaa sokoni zipo.
Ndio. Ndio.
Ninyi ile tofauti wenu na wengine ni upi?
Ni ubora wa bidhaa. Ubora wa bidhaa zetu. Yaani ukiangalia unaona hii pilipili. Hii pilipili ni kali lakini ni tamu.
Yeah.
Umeona? Utasoma tu hapo inakuonesha ni kali lakini ni tamu.
Kali lakini tamu.
Ehe. Yaani ule utamu sasa ndio kitu ambacho kinatofautisha Chalii na bidhaa nyingine.
Bidhaa nyingine.
Umeona?
Okay.
Hata ukija kwenye karanga, umeona? Utakapoitafuna utaona kwamba yani kuna kitu cha tofauti. Ukija kwenye ubuyu, manake unapokula ubuyu unaanza kufili kale ka utamu, na ndio maana tumekwambia utamu ulioje ukisoma hapo kwenye karatasi yake.
Yeah, utamu ulio.
Utamu ulioje. Lakini sasa ukija kwenye vikokoto, vikokoto ni tamu ajabu.
Hai vikokoto matengenezo yenyewe pia.
Yaani ni tamu ajabu. Yaani mimi napenda kuambia watu mimi nauza utamu. Yaani utamu, yaani unapokula unapata ule utamu.
Au sio?
Umeona? Yaani sio unakula tu afu kitu kinaishia hewani hewani, ehe.
Unakuwa kama unakula dawa.
Yaani lazima ule kitu upate utamu.
Ule upate unakula starehe, unastarehe.
Ehe. Sasa yani una enjoy, umeona?
Sawa.
Alafu vitu kama hivi unaweza ukatumia wakati wowote.
Oh yeah.
Hata ukiwa ofisini unaweza kula vikokoto, ukiwa nyumbani na chai unatumia vikokoto, karanga za mayai, ubuyu unaweza ukatumia muda wote ukiwa unafanya shughuli zako, muda unavyokuwa unasogea sogea kabla ya muda wa chakula, unaweka kidogo hapo, maisha yanasogea.
Sawa. Changamoto kubwa ambayo mnaipitia kama wafanyabiashara na wazalishaji
Ndio.
ni zipi?
Nikizungumza hasa kwenye pilipili ambao zaidi tunatumia vitunguu swaumu, kwa kipindi hiki tumepata changamoto kubwa sana ya kupanda kwa bei ya vitunguu swaumu.
Vitunguu saumu.
Vitunguu swaumu vimepanda bei sana kiasi kwamba imefanya production ilisimama kwa muda kwa sababu ya bei ya vitunguu swaumu. Yeah. Na kama unavyosema kwa ulivyouliza swali la nini kinatutofautisha sisi na wengine, kuna watu walikuwa wakitoa mawazo kwamba kwa nini msipunguze ratio ya kitunguu swaumu mkatengeneza bidhaa. Na mimi niliwaambia Chalii ni Chalii, Chalii ni furahia upekee.
Mweke kidogo. Chalii
Sasa ukitaka kufurahia upekee lazima umaintain quality ya bidhaa yako.
mko makini na ubora.
Lakini ukitaka kufanya ili mradi tu, manake utapoteza hata wale wateja ambao akikuta tu kitu kimeandikwa Chalii anasema huyu Chalii mimi namfahamu.
Fahamu.
Hii bidhaa zake mimi nazifahamu, naziamini.
Sawa.
Unaona? Kwa hiyo sisi tuna maintain quality.
Okay.
Ndio.
Sisi tunakushukuru sana kwa kutukaribisha kwenye meza yako hapa.
Asante sana.
Labda kama kuna neno la mwisho ambalo ungependa kuzungumza na mteja, karibu sana.
Mimi nipende kuwashukuru tu wadau kwa kufika mahali hapa katika banda letu, lakini kwa wakulima mimi niendelee tu kuwaasa kuendelea kulima na hasa zile pilipili za njano. Kwa kipindi hiki tumekuwa na kuto kuwepo.
Uhitaji mkubwa.
Yaani kama unavyoona hapa hakuna ile pilipili ya mwendokasi kwa sababu hazipatikani kwa sasa hivi.
Okay. Okay.
Upatikanaji wake ni mpaka utoe Kahama, utoe Tinde, umeona? Kitu ambacho nakuja kuwa pia ni changamoto kwa sababu ile ni raw material, uje kuitoa kule mpaka ifike huku utapata deficit kubwa kwa sababu itabondeka bondeka.
Na mimi katika ubora wa pilipili ambao nakuwa natengeneza kwa kuzingatia ubora wa pilipili ambayo iko vizuri.
Iko vizuri,
Kwa hiyo ikisha kuwa imekanyagwa kanyagwa,
kuna kitu kinapungua.
yani maana yake hiyo lazima mimi ni soti niiweke pembeni. Napenda kutengeneza kitu ambacho ni bora, hata pale mlaji anapokuja kutumia, anatumia kitu ambacho hakimpatii madhara. Na ndio maana tunazingatia ubora.
Chali, sisi tunakushukuru sana.
Na mimi nashukuru sana Stein Media.
Tutakuja kununua pilipili, tutakuja kununua ubuyu, tutakuja kununua karanga na kokoto.
Karibuni sana. Karibuni sana.
Asante sana.
Asante.
Stein TV. Stein TV, we promote your business.